Movie tamu nayo ndio hiyo. Jamaa akawa anatembea kwa miguu miwili kama kuku bwana. Kusikia nyuma kuna mtu anapiga sauti sauti ya gari. Jamaa kufika tu akaangalia akasema, ni nani anapiga sauti sauti kila wakati kila wakati bwana, nikiwa natembea na miguu. Jamaa kuangalia ndani akaona mwenye amefungua kioo alikuwa mwanadada. Akasema, habari mwanadada. Mwanadada naye akamwambia, mimi niko poa, niko fiti, na uko fiti eh? Na mimi niko fiti, niko poa. Mwanadada ti mimi nimekuona tu nikakupenda. Na unatembea tu na miguu kama kuku. Jamaa akasema, oh, siendi mbali. Nataka nifike huku tu ndio nirudi niwahi kazi bwana. Akasema, okay, kama unaenda si unajaribu tu nipatie kitu hapo. Nikupatie kitu gani? Unataka nikupatie kitu gani? Oh, unaweza nipatia tu namba yako tu hivi hivi hivi, hizo namba 10 tu nikaziweka kwenye simu yako itakuwa mzuri. Ati, oh, kumbe mimi unajua mimi siwezi kukupatia namba, lakini ukitaka tu unaweza nikuta pale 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 nafanyanga kazi huko bwana. Akasema, oh, jaribu tu nipatie namba yako, mimi nataka namba yako bwana. Nikupatie namba yangu? Uko serious? Mimi niko serious. Okay, hakuna shida, naweza kupatia tu. Akasema niambie bwana. Akaanza kumwambia, hebu weka kwa simu bwana. Jamaa naye akasema, huyu mwanadada ni tajiri bwana. Finya neno subscribe ukiwa unakumbuka. Kamwambia, weka 0 0 hivi hivi na hivi hivi na hivi. Jamaa naye akamwambia namba tu 5 6 7 8 4 1. Akasema, oh, okay, asante, nimeweka tu. Niandike nani? Save James bwana. James naye akaanza kufurahia. Kumbe huyu jamaa anaitwa James. James akasema sasa hii ni nini? Mwanadada akamwambia bye, tutakutana tu, nitakupigia simu. James akaanza kwenda tu akiwa anaangalia gari, lakini James naye anauoga bwana, akasema huyu ni tajiri bwana, huyu mrembo hawezi nipenda. Jamaa naye akawa anatembea tu na miguu miwili kama kuku. Finya neno subscribe. Movie ndio inaanza sasa. Akasema hey, we jamaa bwana, akarudi akiwa amefurahi. Kufika hapa kumbe mwanadada amefika kwa nyumba, akaanza sasa kupigia jamaa hapa, hatujua anapigia nani. Kupiga simu sasa, James naye akawa amempigia ati akuje kumsalimia kwa nyumba yake. Kumbe alikuwa anapigia James bwana. James naye amefika hapa kwa nyumba huyu mwanadada mtajiri mwenye ako na gari. Akamwambia, oh James, kaa hapa bwana, kaa hapa tuongee tu kidogo. James naye nguo zake sasa amevaa nazo ni zile za kuchekesha kabisa. Mwanadada akikupigia bwana na simu unaweza kuja tu na hizi nguo. Hauwezi bwana. Hebu angalia hiyo t-shirt yenye amevaa imefedi fedi hivi hivi. Jamaa naye kaanza kujifanya kama ni msichana hivi, akaona aibu bwana, akasema, oh James, unajua mimi mara ya kwanza kukuona nikiwa kwa gari, vile unatembea tu na miguu kama kuku. Ile siku tu mimi nilikupenda, nikatamani siku moja tu tukae tuzungumuze. James naye akawa tu anajionea aibu, akasema, oh, mimi kunipenda, mimi sina pesa hata na. Mwanadada akamwambia pesa sio kitu bwana, pesa ni nini? Akajiona tu akajiona aibu bwana, akasema, oh, ati wewe tu naona tu uko na tabia mzuri kabisa, unacheka vizuri kabisa, hata na ndevu zako mimi nimetokea kuzipenda. Acha tu nikuonee kama naweza ona kinywaji hapo bwana, nikusaidie, usichoke, mimi nakuja bwana. James akamwambia, ah, unakuja. Akimuuzauza kwa magoti akasema, hii ni nini sasa? Jamaa akaanza kukisikia ni vizuri bwana, akasema mimi nakuja. Akaangalia tu mchana akasema, kumbe dunia iko na watu wazuri bwana, anaweza nipenda na hizi magari na hii nyumba ya kifahari hivi. Jamaa kaanza kujiongea akasema, naringa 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 naringa. Jamaa sister hapa naye akamsikia akasema, jamaa naye ni kama mwendawazimu bwana. Kumbe wakati alikuwa anamwandalia kitu ya kunywa akamwekea sumu bwana. Hebu angalia sasa mambo yamefanyika. Jamaa naye hapa amekaa kwa kiti akisema eti mimi naringa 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 naringa, hajui sasa anafanyiwa nini. Jamaa wakati alikuwa anacheka, kumbe huyu sasa mwanadada akawa amwekea sumu kwa kitu ya kunywa bwana. Sasa akamletea. Jamaa naye akaona tu ni kumuonea huruma akasema, ati umeleta cha kunywa kumbe, kinywaji bwana, mimi napenda juice kabisa. Kumbe umegundua mimi napenda hii juice bwana, mimi naipenda kabisa. Akasema, oh okay, appetite, kunywa tu enjoy. Jamaa naye tu kabla ya kunywa akaanza kumuongelesha vizuri. Huyu mwanadada akamwambia, we James, we kunywa tu, kunywa kitu bwana. James akasema, mimi nakunywa tu kitu ni tamu. James naye akaendelea kunywa. Tunakumbuka kwamba amemwekea simu bwana. Kumbe huyu sister akapigia mtu atujua anapigia nani bwana. Kwa nini ameweka sumu? Baada ya kuweka sumu akaanza kupiga simu hivi. Yeye akamwambia bwana, bado tu after 10 minutes mambo itakuwa imeisha bwana. Mimi kumbe amemwekea sumu ndio akufe bwana. Ni nini? Jamaa wakati alikunywa tu huyu msichana akawa anamwangalia sana vizuri. James akakunywa tu bila shida. Akamwambia, oh James, unajisikiaje bwana? Akamwambia mimi najisikia vizuri. Akamwambia hakuna shida yote bwana. Ati oh, mimi nilikuwa nataka tu wewe ukuja hapa tuongee tu. Kuna vitu mimi nataka nikupatie bwana. Mimi nimekuona tu nikakupenda. Jamaa akasema, ti mimi, akacheka tu akajionea aibu bwana.
Akasema okay, mimi sina shida tu, mimi niko hapa ajili yako bwana, na mimi unajua nimeanza kukupenda. Jamaa naye hajui kutongoza hata kidogo bwana, amekosa maneno ya kumwambia huyu mwanadada. Akasema hii kitu ilikuwa tamu bwana, na imeisha bwana. Akamwambia imeisha, imeisha bwana, ati imeisha bwana. Uko serious? Ati mimi niko serious. Usikie hata kitu kidogo? Ati mimi sisikii. Usikie sasa. Mchana akasema nikupatie ingine. Akasema leta ingine bwana, mimi niko na njaa. Jamaa naye akaanza kufikiria kwa nini ameniuliza ati mimi nasikia vizuri. Akasema usijali nakuja bwana. Akaingia kumwangalia akaona tu anakufa, lakini hakufi bwana. Kaona wewe kitu bwana hataki kukufuka. Ukasikia ni mawe bwana ama miti hivi. Akafika akasema mbona huyu jamaa naye hakufi bwana? Nimemwekea sumu bwana. Naona hakuna kitu inabadilika. Hebu angalia movie yetu. Akaona sasa ile sumu tena. Akasema okay, nimeweka kidogo bwana, acha niweke mingi saa hii. Namwekea mingi sasa, akikunywa kidogo hivi nitamfanyia chote nataka bwana. Hawa ni wamalaya bwana, wanajiuza, wanakupatia kitu ukasikia tu kiume imesimama bwana, haraka haraka ndio ukamwambia nakutaka hivi, lakini wewe anajifanya hatujui kama jamaa wanaingia kwenye mapenzi ndio afanye kitu bwana. Kwa nini anataka kumfanyia hivi bwana? Hapo akanapiga simu ingine. Sasa akamwekea ile kitu ya sumu, akarudi tu akamwambia oh James, James, James wangu. Akasema niko hapa, lakini James ameanza kugundua kuna kitu inaweza fanyika hapa nyumbani bwana. Akasema nitauliwa bwana leo, acha nikunywe tu nitoroke. Mwanadada akampatia akamwambia wewe kunywa haraka haraka bila kunywa kidogo bwana, ukimaliza ndio tunaongea. James naye akakunywa bwana, kama nini, kama mwenda wazimu, hataki kufikiria sasa. Anaona huruma siku hizi, hakuna huruma bwana. Ukiona mtu ako na huruma mingi bwana, muulize mbona uko na huruma kwangu? Ukiona kahurumia sana bwana, muache uende tu zako. Jamaa naye akawa anamwangalia hivi akamwambia hujasikia kitu hapo bwana? Ati mimi sisikii kitu. Hata na tumbo haijakuuma. Ati unataka tumbo inume bwana? Akasema hebu nipatie kama tumbo haijakuuma. Hebu toka hapa we. Sura mbaya wewe. Toka hapa bwana. Kama tumbo haijakuuma. Toka hapa bwana. Wewe ushiku na kitu yoyote. Toka hapa kwa nyumba yangu. Get out. Toka hapa bwana. Akaanza kumkasirikisha akamwambia sasa mbona unanifukuza na wewe umenileta hapa kwa nini? Unanifukuza kwa nini bwana? Si tukae tu tuzungumze. Nimefanya makosa gani bwana? Huyu jamaa sasa naye ni kama anapika mandazi bwana, ajui ni nini inaendelea. Hebu angalia kwa kila kona bwana. Jamaa akasema mbona unanifukuza na wewe ukanipigia simu eti nikuje bwana? Kumbe uliniita tu unitusi hivi vibaya, uniite mimi ni mwizi bwana, ni mwanda wazimu. Akasema toka hapa kwa nyumba yangu uende bwana. Kazi yako nilikuwa nataka ufanya huwezi kuifanya bwana. Dawa yangu haitumiki sahihi. Jamaa naye akashangaa. Hata kuangalia hapa akasema jamaa huyu sasa mbona nimepewa mganga madawa na mganga lakini hizi madawa hazitumiki bwana. Kumbe mganga alikuwa amenidanganya. Kwa nini bwana? Hii kitu ni nini? Kumbe mwenye alimpatia dawa akashika simu akampigia akamuuliza, wewe mganga, wewe nataka pesa zangu bwana. Hizo milioni moja bwana, nataka unipatie hiyo pesa. Mbona wewe nakupatia pesa ukanidanganya ati akikunywa tu atasikia kiume kiume hivi hivi ndio tufanye kitu bwana, lakini hajasikia kitu ndio tufanye kitu. Akasema wewe mganga pumbafu. Akaanza kumtusi mganga mambo mabaya sana, akasema wewe mafi na nini? Wewe pumbafu bwana, tapeli wewe, tunafanya kazi, sura mbaya na nini? Wewe mwanda wazimu, nataka pesa zangu nitumie bwana. Wa malaya hakwangi na kisiri bwana. Hapa akatoa kitu kichwa sasa, ni kitu alikuwa ameweka. Alianza kujisikia kizunguzungu bwana, akaangalia tu akaona kuna wazungu wazungu wanacheza card. Akaona tu kuna wenye wanacheza mpira. Kumbe huyu mganga alikuwa anamtusi, anamwekea vitu bwana. Huyu msichana ameanza kufanya kazi ya mwenda wazimu. Ameenda kuwa mwenda wazimu kwa sababu ameongea vibaya sana. Hebu angalia kitu nataka mtu akute nao wewe ndio utakuta nao bwana. Alianza tu akakao mwenda wazimu bwana, ndio asiende kulipisha zile pesa kwa mganga. Kumbe mganga alimpatia madawa, akawa anamdanganya kuwa akikunywa hiyo kitu atakuwa tu anasikia kiume kiume hivi hivi ndio wafanye kazi, lakini hapa hakufanya. Movie nayo ikawa imeishia hapa. Chao chao.